Asubuhi ya leo ndani ya Tubonge we'll be having some serious conversations hapa, na Tubonge yetu asubuhi ya leo natoka katika gazeti la The Standard pale ukurasa wa 10, na kuna article hapa inasema kwamba alarm as risky teenage sex drives HIV surge, rise in early pregnancies. Hapa inasema ya kwamba bwana teenagers kibao, especially kina dada wamejipata pabaya, na wengine kufikia sasa wamepata ujauzito, idadi ambayo ni kubwa zaidi, na kumekuwa na ongezeko kubwa.
Yeah. All right.
Inasema pale katika breaking down of numbers pale katika ile gazeti inasema kwamba 5,947,870, these are in the category of adolescent population now between the age of 10 to 14, ambao wako katika hiyo risk ya kupata magonjwa kama hayo na pia early pregnancies pale.
Yes. What?
Adolescent population ambayo is between 15 to 19, that is 5.6 million, pia wako katika danger hiyo hiyo. Vile vile breakdown ya namba ya teenagers ambao wanapata ugonjwa wa HIV, imagine 6 number of adolescents, this is the number of adolescents aged between 10 and 19 who get infected with HIV every day.
Where?
Kuna watoto 6 kila siku ambao wanakuwa infected na HIV kila siku.
Where? Oh my goodness. Where?
Kama hiyo haitoshi, 691 these are child pregnancies reported in Kenya every day, kila siku.
Uh-huh. Yes. No. No. 691
Aish, watoto bwana, na nakwambia hii ni bracket between the age of 10 to 14, between a bracket of 15 to 19.
every day. Oh my goodness. Oh my goodness. Where?
Alafu nakwambia vipi kaka, if that is not enough, 252,000, these are the girls between 10 and 19 ambao bwana wameonekana ya kwamba they have been presented at the NC in the country kufanyiwa uchunguzi na kuangaliwa.
Uh-huh. Okay. Okay. Uh-huh. Okay.
Bro, kwa siku watoto 6 wanapata ugonjwa wa HIV between 10 and 19. Kwa siku watoto 691 wanapata ujauzito. Hizi namba zinaogopesha.
I was for two things, by the way.
Ndio.
Kwanza kabisa, I think there's a school ambao walikuwa wamesema kwamba we need to introduce sexual education.
Yeah.
Tuwafundishe watoto wetu ya kwamba, you know what, it's okay as a parent.
Ndio.
Do you sit down with your kid? Unamweleza tu. Sugar, unakaa na Zamunda umwambie tu Zamunda bwana, kuna ABCD. Hata kama utaenda, use a condom. Let's have these conversations.
Lakini ukiangalia mtoto between the age of 10 to 14, can you break down a conversation kama hiyo ya kwamba atumie kinga?
Yes. Yeah, you're having those conversations. Yes. Kama anaweza kupata mimba, what is so difficult about having this conversation?
Ndio. Lakini my question is, should the conversation be with the adults, eh? Because they know better. Maana ukiangalia idadi kama hizi, ndio they are alarming, but you know at the end of the day, lakini mwisho wa siku
These numbers are alarming, my friend. 6 kids every day they are getting HIV. Kaa na mtoto wako mweleze. Utaenda pale nje, utapatana na huyu, utapatana na huyu, lakini hata kama lazima itakuwa inafika hapo, tumieni kinga.
ni ukweli Zuli. Ndio. Sawa, lakini I think this conversation is mature enough for the adult to understand better.
There is nothing like sexual education is not we are not saying sexual education.
Maana ukiangalia watoto hawa wengi, most of them have been taken advantage of.
No, sexual education is not about having conversation with mature kids.
Yeah.
Mwambie as early as akiwa mdogo, unamfundisha, unamweleza.
Yeah.
You have to know hizi numbers kweli zinatisha.
Ndio.
Maana ukiangalia watoto 6 kila siku wanapata maambukizi, hao wote ni teenagers 10 to 19 years.
Kila siku. Ndio. Ndio.
Watoto almost 600 700 wanapata ujauzito kila siku.
Ndio.
Inatisha tayari for a generation, for a nation, hususan kwa
Yeah.
Yeah.
sababu hichi ni kizazi kinaangamia, au 600 kila siku, wengine ni dropouts inaongezeka.
Very true. Very true. Very true.
Kwa hivyo tunazidi kukua na generation ambayo ignorant, hawana elimu, hawana nini.
Ndio. Ndio.
So pia so what causes them? Ukiangalia hizi zinaletwa na nini sana, inachangiwa na nini sana?
Okay.
Wako na access ya vitu vingi. Tuko ulimwengu wa utandawazi, wanayaona kwenye mitandao.
Ndio. Ndio.
Kuna wakati iliwekwa mpaka inaambua sisi watu wa sanaa pia inachangia sana. Ile miziki ambao wana consume wote, hawa watoto utasikia wanaimba hizo ngoma tunazijua, si lazima hata niimbe mfano.
Yeah.
Ndio.
Zote zinaimba either drugs, zinaimba kuhusu ngono. Unaelewa?
Ndio.
Wakiingia mitandao, challenge zote iko ma TikTok, mawapi, wale ma influencer wetu wakubwa kubwa, vitu wana influence ni nini?
Zote ni za ngono tu. They are influencing sex.
So I think yani we have to now to speak here.
Yeah.
Yes.
What has to be done? Ni kitu gani ambacho kinafaa kufanyika?
Yeah. Ndio.
Either we ni pastor, Wajua si wote tuko kwenye jamii. Ni mtu wa bodaboda, ni mwalimu, ni mzazi.
Ndio.
Hili ni janga ambalo lazima si wote tushikamane na tujue what has to be done.
Yeah.
Kama miongoni mwa hizo option anavyosema Zuli is to have that sex education as early as 10.
Yeah.
Kwa sababu kama wanaweza access hizo masimu manini na wajue kwamba kuna hiki na hiki as early as 10, then it's also better kwamba as early as 10 tunamwambia yes mama, baba, ni kweli najua umeanza hivi, unahisia hivi, lakini pale shuleni mwalimu na yeye hivyo hivyo.
Ndio. Hivi na hivi.
Yule ni mpasta kanisani, kwale Sunday school hivyo hivyo. Ni madrasa kule msikitini, yani ikuwe sasa ni, I think it's one of the
Yeah.
Mimi
option.
Yeah.
It's one of the option.
what I was advocating for ni kwamba sisi kama wazazi tukue kwa mstari wa mbele kwanza kujitokeza na kuviongea.
Yes.
Ili si swala la mzazi peke yake.
Ndio.
Ni la jamii.
Nadhani ni la jamii.
Lakini unajua pia mzazi anakaa sana na mwanawe, kwa hivyo mwanao mzazi ni wa kwanza wa kuinitiate ile conversation.
My brothers, can I shock you, my brothers?
Ndio.
I have traveled to one of the counties in this country. And imagine in that county, wazazi wanapatia watoto wao family planning. Do you know that? The main reason ni kwamba
Hey.
Kuzuia.
nataka tu at least, nataka, imagine this is happening.
Yani yeah, kama kuna vitu mi I'm thinking
So you know your child is initiating in such things.
Yes.
Eh? Instead of talking to your son, unampatia nini
And I asked, and I asked, and I asked,
sometimes
your daughter.
and I asked, and I asked.
Rio just talking to, ati kuongelea hivi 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 ama kuogopa kuongelea anaongezea.
Ai.
Yeah.
Ndio.
Hizo unaona hizo moves ambazo zimechukuliwa huko, sitaki kuzipinga, sitaki kuzisupport.
Yeah.
Ndio.
Lakini pia sometimes needs be.
Yeah.
Maana sasa kama usipo,
I was so surprised.
Wow.
ni kwa mfano useme siwezi mpatia boksi la kinga huyu mtoto wangu
Nikasema like
Ndio.
kwa sababu nitakuwa namshurutisha asifanye, afanye, si ndio?
wanajua
Ndio.
Lakini yeye haende akafanye bila hiyo, akuletee mimba, bahati mbaya akuletee hata na maradhi.
Yeah.
Sasa si afadhali ungempatia ile boksi basi?
Si ndio?
Mtoto wa miaka 10, 10 to 14 years apewe boksi na kinga na family planning.
Sasa inabidi kwa sababu gani unajua?
Wow.
Sasa tumefika kile kiwango kwamba usipofanya hivyo
Ndio.
Mambo ni mawili kwako tena ya
madhara yanakuja times 10, yanakuja mazito zaidi.
Acha tusikie jamaa anasemaje.
0719012700. Hello, good morning.
Bwana Chungli, good morning.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Good morning.
Wa salam.
Salamu alaikum. Mbunge wa Matuga, shikamo.
Marahaba ndugu yangu.
Kwa maanake nilikuambia Chief Campaign, kwa vyote ambavyo unavyovipanga nikumbuke kwa mipango zako na mambo yote itakuwa sawa. Sasa twende hivi, tutaka tutandase, tutatandaza kama ataamua kwenda juu. Sasa twende kwenye mjadala. Tuanzie swali ni kwamba ni wapi penye, ili swali lilikuwa ni wapi penye mvua ilianza kutunyeshea. Tuanze kujua ni wapi mvua ilianza kunyesha. Moja, shida ni kwamba tumeenda sana kwa child girl, tumesahau boy child mwenye anapeana ujauzito. Yaani kila kitu saa hii sheria nyingi zinamfeva mtoto wa kike, tumemsahau mtoto wa kiume. Hatuna nafasi hata kumfunza mtoto wa kiume. Saa hii tunalenga tu mtoto wa kike usiangalie, alafu tukipata mtoto wa kike tunamwambia hawa wanaume ni wabaya. Mwambie sisi wanaume ni wabaya namna gani? Mwambie kwamba ukikutana na mwanaume ama mtoto wa kiume kwamba ukilala na yeye akikupatia hata kupatia laptop, hata kupatia maziwa, ama hata kupatia ugali, ni mimba utapata ama ugonjwa tu.
Hey, asante bwana.
Asante. Say it as it is.
As it is. Bwana Dominic Bosire.
Yes, ni Dominic Bosire kutoka Nakuru.
Bonga nasi baba.
Nasema hivi, mtoto akifika miaka 12 ambiwe kila kitu vile iko bwana.
Unasema 12 ambayo kila kitu at 12 years. Anasema Bosire ambayo kila kitu. Bungei Harrison.
Ni aje Radio Maisha?
Safi kabisa.
Fresh kaka.
Mimi nilikuwa nasema hivi.
Ndio.
Ya, ni hata wazazi wa play part yao, pastor hivyo hivyo. Unajua wazazi hata nao wamewacha watoto sana. Ya, kila mtu akiplay part yake naona hiyo maneno itakuwa reduced.
Kila mtu akicheza part yake anasema haya mambo yatakuwa reduced. Kwa hivyo nasema ya kwamba as it is situation ilivyo, mtoto wa miaka 10, 14 aambiwe ukweli na ikiwezekana apewe bokisi.
Isemekane tu.
Wa.
Sex education is very important. As parents we need to, I mean, hatuwezi jificha kutoka hapo.
Inafanyika, matokeo yanaonekana.
Maana ulimwengu wa sasa si ule ambao labda babu zetu waliishi,
Kabisa.
Ndio.
baba zetu wakaishi.
Ndio.
Hata sisi tulipata kidogo ushaanza kuharibika, lakini angalau tulikuwa tunawekewa na vikwazo na hivi na hivi, tulikuwa tunajizuia kidogo.
Yeah.
Lakini hawa sasa hivi wako ulimwengu mwingine wa very risk sana, very exposed zaidi.
Iko utandawazi. Yeah.
Kwa mpigo.
So pia nadhani vile ilivyo tu, mwambie baba mama, Wewe najua la sasa hivi inaweza kwenda hivi kafika hivi, jaribu kujizuia kwanza, usifanye.
Liwe liwe.
Tafadhali nisikupate.
Ndio.
Lakini ikitokea umezidiwa, tatushua.
Kwa mpigo.